Sijui hata tunaongea nini.
You cannot even harm me. One thing, one thing.
Usijaribu kuongea na mimi kwanza.
Let me tell you.
Usijaribu kuongea na mimi.
Let me tell you. You cannot do anything for me.
Sikiza. Unajua naweza kupiga radi.
You cannot do anything for me.
Hello, what's up guys again? So we are back with part 2. So kama hujapitia part 1, kindly ukitoka hapa, remember kupitia huko, then pia ukitoka hapo usahau kwenda like hii video ukimalizia so that tuifikishe 1K likes. Alafu pia give out your comment. So guys, if you're here for the first time at LevyneTV, kindly give out your comment, like and also usisahau kusubscribe. So mkiangalia hapa hivi niko na Sally na niko na Obina. Tulikuwa tumengojea Sally afike but ashafika. So ako hapa, nataka kusikia what's gonna happen. Sally, uko hapa hivi, mambo?
Yes. Fresh.
Uko fresh? So mimi nilikuwa nimesema kwamba I'll be neutral in all parties, nitasikia this party and this party. Sitaki guys mwanze kusema naegemea party moja ama vipi, hapana. I'll be here, nitasikiza this party and this party because it was a lot test na lazima nisikilize both sides. So though Sally alisema nimuingilia sana, but the thing I said ni kwamba ukifanya makosa lazima nikwambie umefanya makosa.
So kitu yenye si makosa, Obina anaweza weka watu kwa chupa, lakini hiyo si makosa.
So the thing is, nani ako na mali ya wenyewe?
Hakuna mtu ako na mali ya wenyewe.
Hauna mali ya Shedi.
Niliwaambia mwenye niko na kitu yake akuja na karatasi ya kuchukua. Yeah.
So hauna mali ya Shedi.
Sina mali ya mtu yoyote. That's the point.
So the reason as to umekuja kupatana na Obina atasema. Mimi the thing is, kitu imenileta hapa si kuja kuuliza maswali ama kuyajibu. The thing imenileta hapa nisikie your negotiation kwa vipi, na niliwaambia kwamba I have lazima nifikishie to my family, which are my online family, wasikize wanipatie idea. That's why nimekuita hapa. Kama sio hiyo singekuwa hapa, ningeacha hata mfanye kwenu kwenye unaweza fanyia huko, lakini mimi nimeamua lazima niweke on camera so that we negotiate. Sawa Sally?
Okay.
Yeah, so anyway kwaje?
Niko poa mimi.
Uliamua tu like hizo ziko sawa?
I'm very beautiful.
Obina?
Yeah.
Mbona umenyamaza sana bro?
Ah, mi sina la kusema.
Na mimi kitu kingine nilisema kwamba before I start this lazima nimwagilie watu this thing.
Ah, usimwagilie.
Eh?
Achana naye, usimwagilie.
Nisimwagilie this thing, unajua why?
Ah, achana naye. Achana naye maana kama mna kitu atafanya.
So nisimwagilie.
Eh, niko nyuma yako, achana naye.
It's okay.
So Obina ndo kusema huko.
So, sio kusema. The reason is to najua this thing itaku affect.
Na basi mbona yeye umwagiangi yeye?
Obina, unataka nimwagilie Obina?
Mbona yeye?
I'm a kind person. Mi sio mchawi. I do this because of
Mwagie.
I do this. Achana naye. I do this because of situations.
Why is it not working on her?
And it will not work.
Maanake ushajigundua wewe mkate kwa chai wewe.
Mi nilisema mi si mchawi, mchawi naishi naye kwa nyumba, sawa?
Wait a minute. Why is it not working on you?
Mchawi naishi naye kwa nyumba, mi si mchawi. Nishachukua simu, najua kazi yangu ni kupeana kuma. Nampa vitu vinono vinono kwa nyumba. Sana nafanya kazi.
So unaishi na mchawi mwenyewe?
Anaishi na mganga wangu.
Unaishi na mganga wako?
Hamna shida.
Ndio najua hamna shida. Kwani hapo kuna tatizo? Hapo kuna tatizo?
Chuma chako kimotoni.
Chako pia kimo motoni.
Hamna shida.
Kinaendelea kuiva.
Maanake kitafanyaje?
Kinaendelea kuiva vizuri sana.
Hapo basi hapa pia Mungu anajua. Ah, mimi sina kosa.
Alafu before tuendelee, mbona kawaweka madada zangu sijui kwa chupa sijui kwa yai?
Wewe ndio unapojiuliza haya maswali. Na kwa unanielewa.
Wewe ndio uliwaeka, mbona uliwaeka?
Unanielewa vizuri.
Mbona uliwaeka?
Unaelewa maana yako walinikosesha heshima.
Walikukosesha heshima. Wewe unafaa kuheshimiwa na nini?
Hamna shida kama sifai kuheshimiwa kwa macho yako.
Lakini unajua unanisaidia.
Kwa macho za wengine unaheshimika.
Unajua unanisaidia.
Kwa nini?
Hao watu nilikuwa nalisha, sasa silishi.
Wataka kufanya aje?
Hawezi. Hapo unajua they are very safe. In fact wanakula mchele pale, wanakula nyama.
Hamna shida.
They are very safe. In fact najua wana glow.
Mimi sina.
But unanisaidia sana. So hata ukikosa kuwatoa.
So, yeah.
Amenisaidia sana. Unajua sasa hivi nishahamisha vitu kwa nyumba zao, at least nimeweka nyumba moja, silipi rent.
Levyne,
I'm shocked by the way.
mimi sipendangi kuongea maneno mingi. Elewa. Nataka najiamini mi elite. Najiamini sana bro. So kwanza kabisa kitu ambacho sijai thubutu kufanya basi ni kubishana na mwanamke.
Nani unabishana naye hapa?
Elewa, sijawahi bishana mimi na mwanamke.
Nani unabishana naye?
Na siwezi.
Obina. Nani unabishana naye?
Siwezi elewa. So kile ambacho mimi nitaambia Sally, Sally tumekuja hapa kwa kuongea. Na hadi wewe tu wewe ndio ulinitafuta.
Na kwa taarifa yako, mimi nilikuwa nataka kukwambia, mbona usiwaeke mwaka mzima?
Hivyo ndio mimi namaanisha.
Mimi nataka uwaeke mwaka mzima.
Na hivyo ndio mimi nataka.
Hapo utakuwa umenisaidia sana.
Ushaona nimewatoa mali?
Hiyo ni red. Unajua nilikuwa nalipia pesa ngapi wewe?
Chako kimoto, ndio mimi nakwambia.
Nilikuwa nalipia pesa ngapi rent?
Nakwambia chuma chako kimoto.
Sasa hiyo pesa at least tutakula na mganga kuku, tukule nyama, twende out.
Hamna shida, mganga wako atafika mwisho. Na mimi wangu si mganga wangu, daktari huyo. Umeniambia basi wewe mbaya sasa utabeba na pasi.
Shampata.
Fanya, mimi sina shida.
Shampata. Shampata.
Hamna shida. Lakini si ati nina mmoja.
Mimi pia sina mmoja.
Ndio maana nakwambia wewe mtoto.
Na wenye mlikuwa mnasema eti naharibu pesa. Mimi siharibu pesa, mimi nakuma. Nyie vipi?
Sally, nataka nikuulize maswali kadhaa.
Niulize.
Hii wewe unajiheshimu wewe?
Sana.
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 Hii wewe una matumaini ya maisha kuishi na mwanamume kwa maisha yako?
Kama wewe ushakuwa mwanaume wangu, mbona nisipate mwanaume mwingine?
Swali la mwisho. Unamwamini Mungu wewe?
Wewe unaye muamini? Wewe pia unamwamini?
Nishakuuliza basi wewe nijibu.
Aha, nijibu. Wewe unamwamini Mungu?
Mimi nimekuuliza wa kwanza, nipe jibu basi mimi nitakwambia.
Ndiyo, namwamini.
Sasa hamna shida. Mbona unajifanya basi wewe una kiburi sana?
Mimi kiburi nayo ninayo. Si eti. Na siwezi punguza sababu yako. Labda niongeze.
Do you know I own software of that kiburi? Don't you know I own software of pride, ego, road, I own.
You own.
So you are trying, you like you are using my source codes. Let me tell you one thing.
Obina, relax.
And I have the source codes of a password.
Sawa?
So one thing I'll tell you is that
Relax. Kiburi yangu hata iko ni Pro Max.
sina shida.
Yangu ni Pro Max na uiwezi.
Mimi ni inventor Pro Max.
Wewe sasa.
So Sally, kuna kitu tukianza this show ulisema kwamba mwenye ako na vitu ziko na jina lake, mali yake akujie, si ndio?
Hapo ndio mimi
Ndio.
Unasikia?
nitaongea basi.
Hauna vitu za Obina pia.
Na vitu za Obina nilichoma juu alijionyesha hapa venye yeye ni mwanaume.
Na kwa kufanya hivyo hauna kosa.
Kosa gani?
Mbona uchukue documents za mtu na uchome?
Yeye mbona nishikanishe na Rich huyo utamu yote ya siku tatu?
Yeah.
Si unajua utamu ikizidi sana lazima kilio. Sasa yeye ndo analia.
Mimi nilie.
Sasa utamu yangu ilizidi.
Ah, da. Mimi nilie wapi? Mimi nilie bro.
Lakini mimi na wewe nilisikia utamu siku tatu.
Mimi siwezi lia bro.
Si mchezo.
Yeye na siwezi lia.
So unatamani tena kurudi huko?
Walai.
Yeah.
Sasa hamna shida najua. Kile ambacho nitafanya mimi sina ubaya.
So mimi acha niwaambie kitu moja. I was not in the deal with you, lakini mimi lazima nitoe pia my idea na wapatie idea, si ndio? Kwa Sally wewe ni mchanga sana. Pia wewe ni mchanga, Obina pia ni mchanga, si unaona? So we should like negotiate as big people na to negotiate as a family. Unasikia? Obina anasema kwamba vitu zake hujavichoma uko navyo, si ndio?
Ziko. Mbona nakudanganya?
Mbona usimletee vitu zake?
Mimi tuachane.
Sheri pia mrudishie vitu zake. Then wachane, then this thing ishe. Sasa hivyo mtasumbuana nini? Si mtapata mtu ameuawa hata mmoja. Mataka hivyo mtu aliwe.
Proving road.
Si kitu tulituma na kitu yenye yake nilikuwa nayo, yenye nilikuwa nayo ya Shedini hiyo boxer na tulipeana ilifika.
Listen.
Ama ikufika?
Ah, wewe unaongea kiburi.
Wewe ndio ulipeana boxer.
Si nilikueleza?
Unasikia?
Nilikueleza.
Boxer ilifika ama ikufika?
Si nilikueleza hiyo kitu basi nilikueleza nani amemtuma huyo kwa njia hii. Nilikueleza.
Haikufika boxer.
So unamaanisha pia kusema yule hakuwa Sara ama vipi?
Haizi kuwa Sara.
Huyo kwa Sara huyo.
Hakuwa Sara.
Hawezi.
Na mbona bro kuniambia that early ama
Au kujua pia yeye.
Mimi.
huku unajua ama vipi?
Sasa hakuna kitu ambacho utafanya mimi nikose kujua.
Au kujua Obina, relax, stop lying.
Listen, kuna wakati wacha nikwambie, kuna wakati amekuja na image ya mtu hapa anamwambia huyu mtu basi ashatoka kwa nini, asha kutoka kwa nyoka.
Angekuwa alijua hakuna venye angeweka image.
Alikuwa yeye, kwa yeye alikuwa kifananisho.
Hakuwa yeye. So nani ndo nyoka basi?
Mimi najua kila kitu.
Hiyo ni image. Huyo hata mtu maye sijui.
Si unaona? Unaona?
Nimekwambia ilikuwa image hiyo. Na hiyo
Hawezi kuwa Sara. Sasa hii mtu mwenye utakuja mwenye unaweza patana naye vizuri vizuri labda mimi. Au wengine Sara huwezi kampata, sawa?
mimi najua penye hao watu wako. Maana mimi ndio ninao. Asikudanganye bro. Mimi siongeangi maneno mingi, ndio maana nimetii kitu basi kwa kamera.
Oh.
Elewa. Yeye anajaribu kuvipigana vitu ambavyo najua hawezi viweza. Yeah. Na si ati nimenyamaza. It doesn't mean that when I'm silent, I'm not thinking. I think very far. Despite the fact when you're silent, you always think a lot. Meditation is a lot. Conclusion is very positive. Elewa. Ya najua napitia maneno gumu, lakini aje siwezi kaachilia, maana watu watanichukulia aje. Yeah. Na mimi sio ule mtu wa kuacha kitu rahisi.
Sally, why don't we like uamue urudishe vitu za wenyewe? Na wewe kama anaachilia watu waachilie.
Sasa vitu za wenyewe ni gani?
Hiyo.
Vitu za wenyewe ni gani?
Huyo anasema uko na vitu zake.
First thing, listen, wacha kwambie, mara kwanza ulisema hauna basi hauna shamba yote ya Shadi.
Gani?
Title deed ulitoa.
Sasa title deed hadi nimesikia ati mlisema ati wako nayo.
Na title deed wewe ndio ulipeana? Wewe ndio ulipeana hiyo title deed?
Wako na nini? Ya nani?
The title deed Shedi ako nayo.
Waipate wapi?
Mtu alimpatia the SR alipeana and they confirm kwamba
Waipate wapi?
Na ndio nakwambia
it was a real
It
wewe hujui kitu.
title deed.
is not.
Wewe ni mtoto uelewi kitu.
It is not.
Sally, wewe ni mtoto, mimi nimekaa nawe uelewi.
Okay? It is not and it will never be.
Wewe mtoto uelewi kitu.
So it's a fake.
Very fake.
Na mbona ameenda Shadi alisema la.
It's a real land.
Sawa, acha aende. But remember, hiyo kitu kama ingekuwa ilitoka kwa mikono, am I mad?
Aya, order.
Am I crazy?
Then you are carrying the fake one. Trust me.
I'm carrying the fake one.
Yeah.
Thank you.
You're carrying the fake one.
Enda mwambie aende akauze hiyo shamba kama yeye anaweza. We can change your whatever. Your high. Unasikia?
But you know what? For me, you don't know me and you cannot.
Sijui hata tunaongea nini.
You cannot even harm me. One thing, one thing.
Usijaribu kuongea na mimi kwanza.
Let me tell you.
Usijaribu kuongea na mimi.
Let me tell you, you cannot do anything
Sikiza.
Unajua naweza kupiga radi.
for me. You cannot do anything for me. Trust me.
Unajua naweza kupiga radi saa hii.
You cannot.
Ah, Sally. Sally.
Try.
Sally.
It cannot even harm
Tafadhali. Hatukuja
But instead
me.
hapa.
acha tu niishie.
It cannot harm me.
Acha tu niishie.
Sungepiga basi. Ni kile ambacho mimi najua.
Vitu za wenyewe utarudisha.
Saa jana mwenye na vitu zake sanifai.
Ule msichana ana kiburi bro.
Bro, I'm shocked with one thing. Hiyo dem inakuwa aje nimemwagia hiyo nini ijamdhuru in any way?
Yeye shampita bro. Shampita. Ye kigogo.
Haiwezi kamdhuru.
Yes. Maybe hawa watoto basi itamdhuru, lakini ule kigogo iwezi kabisa.
Haiwezi.
Ule mimi ndio mimi nafanya deal naye. Ndio maana mimi namhangaisha hivyo. So danganya tu kitu fake ndio yeye basi ako na fake. Shadi ako na real. Real.
Because Shadi alienda akasema ameangalia.
Ya kwa confirm kwa land ya basi ni real. Manake kama angekana fake angeshikwa. Lakini yuko huru sasa hivi. So mimi siwezi,
So kuna kitu kingine umeniambia kwamba unataka uende unifungulie hiyo nyoka, uifungue uone ni nani.
yeah, ndafungua. Manake hiyo
Tunaweza enda tukaenda leo na ukafanya hivyo.
nyoka iko na majukumu mingi sana kuifanyikia.
Na kuna kitu kingine nimesikia Sally akisema ni image.
Sielewi manake
Image that means ikitolewa itakuwa mtu ama kitu kingine ama vipi?
ikitolea mtu inaweza toka mtu mwingine iwapo atakuwa anatumiwa. Hivyo ndio nakwambia.
Kama iwapo huyo mtu anatumia.
Lakini iwapo kama alikuwa anatumia huyo basi itamtoka, lakini mimi najua Sara, mimi namjua.
So, si tutoka hapa basi tuende tukaangalie.
Hamna shida.
So guys, I think umeona I've tried kitu imenishangaza nikaniacha mdomo wazi is the moment nimemwaga hii kitu na ikafanya kazi. Na you saw kama umeona the episode ya Shedi nilimwaga na ikamtoa mapepo yote. So guys, wacha tuende na nini nataka afanye hicho kitu nataka kuona na mimi niko hapa kuwaletea. So you have to go and confirm it tujue nani aligeuka kawa nyoka. So guys, msitoke. Remember to like this video. Msahau pia kusubscribe. Alafu guys, mkitoka hapa kindly enda mulike hii video na pia ucomment venye utacomment hapo chini itanifikia. Alafu pia go to my Facebook page at LevyneTV, TikTok LevyneTV, tafadhali follow me na nitakuwa nawaletea episodes as early before ni upload hata nitakuwa nawaambia check ime happen. So enda huko na update, mtajua vipi juu kuna nasema Levyne na upload late nini. So kama unataka upatange mapema, go to Facebook and follow at LevyneTV. Niko sasa I think naelekea 2K followers, alafu enda TikTok naelekea 50K followers. Follow na Facebook pia.